Hebu tuanzie kwenye diplomasia ya kiuchumi ambayo bila shaka inapewa umuhimu zaidi mara hii inavyoonekana hata kwenye agenda ambazo zimewekwa wazi za mkutano huu kati ya Urusi na Afrika. Afrika chini ya uhusiano na Urusi, nafasi yake unaionaje wewe?
Kumekuwa na ajenda kuu tatu. Tumeona kuna ajenda ya suala la madini, kuna suala la nishati, alafu mwishoni kabisa kuna hii ajenda ambayo pakubwa sana imekuwa ikikosolewa, ajenda ya masuala ya usalama, na sana sana ni biashara ya silaha ambayo kwa sasa ndani ya Afrika Urusi inauza takribani kila mwaka dola bilioni 10 kwa nchi za Afrika ikiuza silaha zake. Kwa hiyo utaona mkutano huu ni mkutano ambao uko kimkakati zaidi na Urusi yenyewe imefungua masoko zaidi na ikitaka kuonyesha kwamba imeanza kuwa mbadala wa kuaminika kiuchumi kati yake na Afrika. Kwa hiyo pengine nafasi ya diplomasia ya uchumi ni kubwa zaidi kwa wakati huu kuliko nyakati zingine zote. Tumeona Urusi inaonyesha wazi kwamba imeshafungua nia yake ya dhati. Tumeona mkakati wake na Ivory Coast sasa inaenda kuuza silaha Afrika hapo Afrika Magharibi na kuhakikisha kwamba nchi za Afrika Magharibi zinakuwa na usalama mkubwa. Si hivyo tu, katika ajenda ya madini tumeona tayari imeshaanzisha mradi mkubwa na nchi ya Congo DRC katika mkakati wa gesi asilia. Lakini pia kumekuwa na mkakati mwingine wa biashara ya platinum ambao zimekuwa zikitoka Zimbabwe. Kwa hiyo utaona kwamba Urusi imekuwa ikifanya biashara kwa kiwango kikubwa na nchi za Afrika, lakini si kile kiwango ambacho nchi zingine kama za China zimekuwa zikifanya.
Sasa Francis, Urusi inaashiria kuishawishi Afrika kutokupokea misaada, badala yake iwe na mashirikiano ya kiuwekezaji, mfano viwanda hivi. Sasa hapa kwa vyovyote vile, baada ya viwanda kuwepo litakuja tena swala la masoko, na sasa maana yake Afrika tunaweza tukaiona ina nguvu ya kuweza kusukuma bidhaa katika soko la Urusi.
Mtaalamu wa uchumi kutoka Zambia, Dambisa Moyo, katika kitabu chake cha Dead Aid anaonyesha wazi kwamba mikopo inayotolewa na nchi za magharibi mara nyingi imekuwa ikiturudisha katika ukoloni na imekuwa haisaidii nchi za Afrika kuweza kujitegemea kiuchumi na katika nyanja zingine hasa pia za kisiasa. Kwa hiyo Urusi imechukua mkakati ambao ni mzuri sana kuishawishi Afrika kutopokea kabisa misaada hii, badala yake ifanye biashara katika win-win situation. Maana yake ni kwamba Afrika ifaidike na Urusi pia ifaidike. Tukumbuke kwamba Urusi ina rasilimali nyingi sana za asili ambazo huwezi kulinganisha na nchi yoyote katika bara la Ulaya, hata China yenyewe ambayo inatajwa kuwa mfanyaji mkubwa kabisa wa biashara na Afrika. Kwa hiyo suala la masoko ndani ya Afrika, Afrika bado ina soko kubwa sana. Kwa hiyo pengine Urusi bado itaweza kuendelea kufanya biashara na Afrika kwa sababu soko bado lipo. Kweli kabisa kwamba Afrika wakati huu ambapo inainukia inahitaji zaidi bidhaa, inahitaji zaidi teknolojia kutoka kwa mataifa ambayo yameendelea. Na Urusi kama tunavyotambua ni kwamba tayari imesha kwenda mbele sana katika kuhakikisha kwamba inafanya tafiti mbalimbali, kama hivyo tunavyoona matatizo ya Ebola wameingia katika kufanya tafiti. Urusi imeendelea kutoa scholarship, yani ufadhili wa masomo. Kwa hiyo haya yote yanaashiria wazi kwamba Urusi sasa inaanza kutazama ni kwa namna gani inaweza ikafanya biashara na Afrika katika hali ile tunayoita win-win situation.
Sasa kwa leo tumalizie hapa Francis. Hii si mara ya kwanza Afrika kushirikiana na Urusi. Ushirikiano huu ulikuwepo hata wakati ule wa muungano wa Sovieti, ile SSSR. Afrika ina uzoefu maana yake bila shaka ya mashirikiano ya mataifa yenye uchumi mkubwa zaidi duniani kama hili la Urusi na mengine, kwa mfano Amerika na China. Sasa inapofungua tena milango kwa Urusi, maeneo gani ambayo wewe unadhani Francis Daudi Afrika inapaswa kuwa makini nayo ili kuhakikisha mahusiano haya yanakuwa yenye tija pia kwa pande zote mbili?
Urusi ilikuwa kama imebaki nyuma hivi katika kufanya biashara na Afrika. Wakati huu kuna masuala ambayo ni lazima Afrika pia iwe makini nayo. Urusi ile ya wakati ule si ya wakati huu wa kina Vladimir Putin. Ni Urusi ambayo unaona imetaka maeneo ambayo ni very potential, inataka madini, inataka kufanya biashara katika nishati, mipango na miradi mbalimbali katika masuala ya kiusalama. Katika usalama nafikiri Afrika inapaswa kuwa makini zaidi, kwa sababu maana yake ni kwamba kama itauza silaha, kama itatoa ufundi na vitu vya namna hiyo, maana yake ni kwamba Afrika inaweza ikawa iko uchi mbele ya Urusi katika kiusalama. Lakini jambo la pili, hii miradi ya nishati pia ina changamoto zake kwa sababu tunatambua wazi kwamba nishati kubwa kama hizi za gesi asilia na vitu vya namna hiyo zinaweza zisifanywe kama ambavyo imekubalika katika mkutano huu, kwa sababu wanaokuja kuingia ni wafanyabiashara, na mfanyabiashara wakati wote huwa anaangalia jinsi ya kuweza kuendelea kupata faida. Hivyo basi nafikiri viongozi wa Afrika hawapaswi tu kupokea ajenda za Urusi bila kufanyia utafiti na kuangalia kwa namna gani ambavyo yanayosemwa na Urusi katika kufanya biashara iliyo sawa yanafanyika kweli bila kuegemea upande wowote.
Sawa, basi nakushukuru sana Francis Daudi kuzungumza nasi katika Duru za Afrika.
Afrika, Duru za Afrika. Duru za Afrika.